Yes, kutoka Konde Gang ama Konde Music Worldwide tunao video ya Harmonize Mang'dakiwe Remix.
I've got a national intervention task force on standby. I'm talking multiple arrests, convictions.
Hii ni video review ya Mang'dakiwe Remix by Harmonize, Dj Obza na Leon Lee, na mimi ni Mr.
And the car brothers? Salim and Parvaz have gone underground.
MRFICA, Mr. Africa Bonavisha Production.
But we've clear cut.
Karibu.
We're gonna get those bastards.
Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika video review nyingine kutoka hapa Bonavisha Production. Katika video review hii tutaenda kuona na kusikia yale yote ambayo hujatambua katika video Mang'dakiwe Remix by Harmonize. Video review hii ipo katika vifungu viwili ambavyo ni video attraction pamoja na video on screen. So nikuombe utazame video review hii mpaka mwisho. Sasa tuanze na video attraction. Harmonize amefanya remix ya nyimbo original ya Dj Obza na Leon Lee itwayo Mang'dakiwe. Kama ufahamu tu, neno Mang'dakiwe ni neno linalotokea katika lugha ya Kizulu kutoka huko kusini mwa Afrika. Maana rahisi ya neno hili ni kulewa pombe. Kiujumla, jina la wimbo huu yani Mang'dakiwe linamaanisha I am drunk, ama kwa Kiswahili unaweza kusema nimelewa. Sasa Harmonize naye hakucheza mbali na maana ya nyimbo hii kwa sababu mashairi yake yote aliyotumia ndani ya nyimbo hii yamegusia unywaji ama kulewa kama lyrics zinavyosomeka hapa. Naweza kusema kwamba Harmonize ni musical genius kwa sababu ameweza kutumia maana ile ile ya wimbo original wa Mang'dakiwe bila kubadili melody ya uimbaji na bado ngoma inaeleweka. Baada ya kusikia na kutambua maana ya neno Mang'dakiwe, tutazame pia kuhusu general concept ya video. Video ina concept ya house party kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa faida tu ya wasiofahamu, mandhari yote iliyotumika humo ndani ni ofisi ama makao makuu ya Konde Gang, wao huita Konde Gang HQ. Licha ya matumizi ya location moja yani Konde Gang HQ, bado video ni nzuri na inatizamika kwa sababu vitu vimekuwa vingi ndani ya eneo moja, kuanzia dancers, wapishi, refreshing points, warembo na DJs, vyote hivi vimeifanya video kutizamika vizuri. Hii ni level nzuri ya creativity. Jambo lingine linalovutia kwenye video hii ni namna Harmonize na Konde Gang wanavyofanya kazi kwa ushirikiano kwenye kila project. Humu ndani wasanii wote wa Konde Gang yani Angela, Ibra, Country Wizzy, Killy pamoja na Chidi wameonekana. Pia tunamuona meneja Mjerumani, DJ7 Woodward, Sam Chaupole, meneja Mzambele na wengine wengi, sitowataja wote hapa. Hii inanifanya nifikirie kwamba Konde Gang ni moja kati ya record labels zinazoishi vizuri sana hapa Tanzania. Sasa tuhamie kwenye video on screen. Baada ya kutizama video hii ya Mang'dakiwe Remix kwa ukaribu, kuna mambo mawili nimeona hayakwenda sawa kwa director Chris ambaye ndiye director wa video hii na wote waliohusika katika kufanya video hii ya Mang'dakiwe Remix. Kwanza kabisa ni muunganiko wa story. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, concept ya video ni house party. Inaonyesha watu wakiwasili mapema kwenye maeneo ya Konde Gang HQ. Mojawapo ya watu ni msanii Ibra na wenzake, bila kusahau hawa models. Sasa mwanzoni kabisa mwa video katika sekunde ya 28 models wanaonekana tayari wapo na Harmonize kwenye seti ya kochi jeupe. Then utata unajitokeza kwa sababu katika sekunde 40 model alionekana tayari kwenye kochi na Harmonize ndo anaonekana akiingia getini kwa ajili ya kukaguliwa kama unavyojionea hapo. Pia katika sekunde ya 36 ya video msanii Ibra alikuwa tayari yupo ndani akicheza mziki pamoja na wadau wengine. Lakini baadaye katika sekunde ya 47 utata unajitokeza kwa sababu Ibra ndo anaonekana akiingia getini kwa ajili ya kukaguliwa. Unaona utata ulipo. Hakuna uhalisia kabisa kwenye mpangilio wa story kwa sababu watu wanaoingia getini tayari walikuwepo ndani katika sekunde za mwanzo kabisa mwa video. Jambo la pili ni watu kutovaa husika ndani ya video. Unajua kama concept ya video ni kupati, tulitakiwa kuona vibe la kweli na la kutosha kwa watu walioko ndani. Na badala yake watu walikuwa wamesimama bila mpangilio wowote. Wengine wamefikia hatua ya kuzubaa kabisa. Hii imeondoa mzuka na feeling ya party. Na binafsi naweza kusema hakukuwa na uhalisia ama ile feeling kamili ya party ndani ya video. Location imeonekana wazi sana kwa sababu watu hawakuwa wamechangamka. Ngoja nikupe jambo lingine la kichokozi kama bonus. Unajua Harmonize tayari ni icon, na nikisema icon namaanisha ni superstar. Sasa mambo kama ukuta uliobomoka na gari lililokwaruzika rangi kama unavyojionea hapo, sio vyema kwenda hewani kwenye official video kama hivi. Najua kwa msanii yoyote delivery ya muziki ndio kila kitu, lakini sioni picha nzuri kwa mtu aliyeko mbali na Tanzania kuona superstar kama Harmonize akihusishwa na vitu chakavu kama hivi. Ningependa sana kusikia mawazo yako juu ya hichi nilichokisema kwenye video review hii hapo chini kwenye comments. Otherwise, video ni nzuri sana. Pongezi kwa Harmonize na timu yote ya Konde Gang. Naomba utambue tu ya kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews, so ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Shukrani kwa kutazama hii, naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRFICA, Mr. Africa Bonavisha Production. Ciao.